Kwa upande wangu mimi nauona siri ya ushindi ya timu yoyote ambayo inaweza ikashinda mchezo ni kwenye kuwa tayari kuipambania mipira kiwanjani. Kwa sababu moja kati ya siri kubwa sana ambayo inawafanya Tabora wanakuwa wanafanya vizuri sana kwenye michezo mingi sana, hasa hii mikubwa ambayo wamekuwa wanacheza, kwa mfano mchezo dhidi ya Yanga, mchezo dhidi ya Azam kama utakuwa na kumbukumbu nzuri, lakini pia hata michezo mingi ambayo wamekuwa wanapata matokeo. Utayari wa wachezaji kwenye kupambania mipira kiwanjani, namna ambavyo wana uwezo mzuri wa kuwin duels, kimekuwa ni kitu ambacho kusema ukweli kinavutia sana kuwatizama wakiwa wanacheza, na ndio maana mwalimu amekuwa anapata options nyingi sana za ni namna gani ambavyo anaweza akatengeneza dynamics kiwanjani. Kuna muda utawaona Tabora wakiwa wanacheza vizuri kabisa kutoka nyuma, wakiwa wanafanya build up kutoka kwenye goli lao, wanaenda kufanya progression kwenye eneo la katikati ya kiwanja, then wanatengeza nafasi. Wakiona kuna ugumu wakifanya hivyo, utaona wanapiga mipira mirefu, na mipira mirefu mara nyingi imekuwa inawapata mtu kama Offen Chikola, Banele Junior, lakini pia hata washambuliaji wao wawili wakati ambao ni Makambo pamoja na Yakuba Sonye, mara nyingi wamekuwa wakitanua kwenda kwenye eneo la pembeni ya kiwanja, na hiyo mipira mirefu imekuwa inawapata. Siri ya mafanikio ni kuwin duels hizo na kuipambania hiyo mipira ya juu ambayo mara nyingi huwa wanaipiga mara baada ya kushindwa kupenetrate ngome ya wapinzani kama watakuwa wamejilinda vizuri sana. Na ukijaribu kuangalia, moja kati ya kitu ambacho pia kimekuwa kinavutia ni kwenye safu zao zile zote tatu, aina ya wachezaji ambao wanawamiliki. Ubora wao sio kitu ambacho pengine kinaweza ikawa ni cha kukiuliza. Kwa hiyo wanakwenda kuleta upinzani mkubwa kwa Simba, lakini changamoto kubwa ambayo mimi naweza nikawa naiona na naihisi inaweza kutokea. Amezungumza MC Paul kwamba ni moja kati ya timu ambayo wakati ligi inasimama walikuwa wana mwendelezo mzuri sana. Sasa kile ambacho wameenda kukifanya baada ya ligi kusimama kwenye hizi siku za hapa katikati, wamezitumiaje hizi siku? Inaweza kuwa changamoto kutokana na kwamba mara nyingi sana tumekuwa tukiona hawa wachezaji wa timu zetu za hapa Tanzania, kuna changamoto ya namna ambavyo wanaweza wakaishi kiprofessional na kuishi kutokana na namna ambavyo mpira wa miguu unahitaji, kitu ambacho kinaweza kikafanya wachezaji wakarudi wakiwa kwa namna moja ama nyingine fitness yao imeshuka, lakini pia kuna baadhi ya vitu vinaweza vikawa vimepungua kwenye kile ambacho mwalimu anakihitaji kiwanjani. Kwa Simba ni moja kati ya timu pia ambayo msimu huu kusema ukweli, moja kati ya kitu ambacho kimeongezeka ni energy yao kiwanjani, kwenye namna ambavyo wana njaa ya kuweza kutafuta mpira wakiwa hawana, lakini nenda kaangalie namna ambavyo wachezaji hawachoki kufanya movements wakiwa wana mpira mguuni, lakini pia hata wakiwa hawana mpira timu ikiwa inashambulia. Kwa hiyo kunaweza kukawa kuna mechi ambayo ni nzuri sana kutokana na kile ambacho kimeonekana kwenye nusu ya msimu. Timu zote mbili zimeonekana kuwa zina uhitaji mkubwa sana wa matokeo kiwanjani, kwa maana ya kujaribu ku win mipira kiwanjani, lakini pia njaa ya kuweza kukimbia zaidi kuliko mpinzani wako. Na kwenye hili la kuwin duels, nilikuwa namsikia Arne Slot alikuwa anazungumza kuhusiana na kwamba kwenye mpira wa miguu ukiachana na masuala ya mbinu, yani hata kama ukiwa na mbinu nzuri kiasi gani kiwanjani, lakini kama wachezaji wako hawawin mipambano kiwanjani, ni kitu ambacho hakiwezekani wewe mbinu zako zikiweza kufanya kazi kwenye uwanja wa mechi. Kwa hiyo nadhani itakuwa ni mechi nzuri sana kuweza kuitizama, lakini kila mtu anapaswa kuwa makini kutokana na ubora wa timu zote mbili.